Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Shalom mtazamaji wa Swahili Gospel TV, mimi naitwa Debora Senyagwa. Leo hii niko hapa na mchungaji na tutakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya unabii. Nini Biblia inasema kuhusiana na unabii, na yeye atakwenda kutufafanulia basi kila kitu kuhusiana na unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Unaitwa mchungaji nani?
Mimi naitwa Mchungaji Ezekiel Kigule Masomola, au kwa jina ambayo inafahamika sana naitwa Mzee wa Gospel. Ndio.
Sawa. Mchungaji, tumeona kwamba kwa maisha sasa hivi kumeibuka manabii wengi sana. Lakini kabla tujaenda kuzungumzia manabii ambao wameibuka, pengine Biblia inasema nini kuhusiana na swala zima la unabii?
Kwanza neno nabii manake ni jicho la Mungu. Manabii ni jicho la Mungu. Lakini sasa hivi sio jicho la Mungu tena, ni majicho yao wenyewe. Kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba Mungu aseme nao na wao waseme, sivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wamelitumia neno unabii kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Kwa sababu hata Yeremia pia anaongea maneno hayo kuhusu unabii kwamba sikuwatuma hao. Wanasema wameota ndoto, wametoa unabii na nini, lakini Mungu anasema hakuwatuma. Kwa nini? Tunaona tukilinganisha neno la Mungu na jinsi maisha yalivyo ni tofauti kabisa. Ukiwasikiza mahubiri yao, tabiri zao, yani kule miujiza feki ambayo unaweza kuiona kwa manabii. Nini wanataka kushibisha matumbo yao. Kwa nini nimeongea miujiza feki? Kwa mfano, kuna mtu mmoja sipendi kumtaja, yuko kule Tanga. Alikusanya watu wengi sana. Lakini alikuwa anafanya mbinu, kwa mfano anakwenda bucha, anakata mnofu wa nyama, alafu anamtafuta mtu anambandika kwenye mguu, alafu anamwekea POP, anamwekea bandage. Baadaye anamwambia uje kwenye ibada. Anasema jamani, mnamuona huyu mwili umeoza, angalia nyama zinaoza hizi, zinatoka hizi. Kumbe ni nyama ambayo amekwenda bucha, amembandika pale, na watu wanaona funza wanatoka kabisa. Kumbe ni nyama ambayo imebandikwa. Kwa sababu sasa hivi maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Hawana neno la Mungu, wanakumbwa kumbwa tu na upepo na miujiza feki. Kwa hiyo jamaa watu walipoona kwamba kweli funza wanatoka, na baadaye akajifanya kana muombea, zile nyama zikaondoka na yule mtu akaonekana ni mzima. Kwa hiyo watu wakaambizana, oh, kule hivi na hivi. Lakini mwisho wake tukaona kwamba sio nabii wa kweli. Kwa nini? Alikutwa na jambo ambalo la kashifa sana na huduma ikatawanyika. Kwa hiyo tunajua wazi kwamba kama ni nabii wa Mungu, huduma yake itadumu. Lakini kama ni manabii feki, tulisikia wengi sana katika nchi ya Tanzania, lakini wengi wamepotea, wameangamia, huduma zimekufa. Kwa hiyo kuna manabii wa kweli na kuna manabii feki. Na mara nyingi manabii wa kweli hawatumii vitu. Kwa nini? Damu ya Yesu inajitosheleza. Ukisoma katika Ufunuo 12 mstari wa 11, maandiko yanasema tumemshinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo pale kuna damu, kuna neno. Hakuna mandazi, hakuna maji, hakuna wepo, hakuna kitambaa, kuna damu na jina. Na Mungu anasema katika Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa 8, mkiomba kwa jina langu nami nitafanya. Sasa watu wanaomba kwa majina ya maepo, wanaomba kwa majina ya udongo na vitu kadha wa kadha, wakati Mungu amesema tukiomba kwa jina la Yesu naye atafanya. Kwa hiyo utakuta kwa sababu manabii hawana nguvu ya Mungu, wamejitahidi kutumia vitu ambavyo Mungu ameviumba. Kitu kama kwa ufupi.
Lakini pia tumeona baadhi ya manabii ambao mtu kama muumini akitaka kwenda kuonana naye ama ndo mgonjwa mfano, ni lazima mwingine hadi anakuwa na fomu kabisa, usaini, utoe pesa ndo uweze kuonana naye. Hii imekaaje katika imani?
Sasa mtindo kama huo sio serikali ya dunia hii. Serikali ya Mungu imesema mmepata bure, toeni bure. Sasa yule mtu ambaye amefanyiwa muujiza, yeye ni hali yake kurudi kushukuru au kwenda moja kwa moja. Maandiko yanasema wakati wale wakoma walimwendea Yesu akawatakasa wote. Alipowatakasa akarudi mmoja kushukuru, wengine wote tisa wale akaondoka. Yesu akauliza, sikuwaponya kenda? Sikuwaponya 10, wale kenda wako wapi? Sasa aliposema tu hivyo, maana yake kwamba una hiari kwenda kushukuru au kutokushukuru. Unaona, lakini hakuna viwango vya kusema uandike fomu kama unakwenda Amana au Temeke au Muhimbili. Hii ni papo kwa papo, umepata bure, toeni bure. Wakati yule mwanamke ambapo alikuwa anatoka damu miaka mingi, katika ile Yohana 5:10, Maandiko yanasema wazi kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alipatikana na mateso makubwa ya kutoka damu. Si alikuwa anakugusa upindo wa Yesu, na baadaye ile damu ifanye ikakauka, alimdai hela, isipokuwa akasema, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Alimkuta wapi? Kanisani. Kwa hiyo akamsisitiza kwamba amekuwa mzima, asitende dhambi, isije likatokea jambo baya zaidi ya lile. Lakini hatukuona pale Yesu kama akidai fedha au vipi. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna miujiza feki na miujiza ya kutoka kwa Mungu. Swala kutoa shukrani ni hiari ya mtu, sio lazima. Lakini kwa sababu ishaona kwamba watumii neno la Mungu, watumia akili zao, wana haki kuwatoza fedha. Na wanapoza fedha sio kwamba wanaponywa kweli, hamna, ni pepo inakuwa pale pale. Lakini tunapokwenda kwenye madhabahu iliyo hai na takatifu, wakienda kule wanafunguliwa na kuponywa. Na ni mimi nimeshuhudia mambo kama hayo. Kitu kama hicho.
Okay, lakini pia mchungaji, unadhani ni nini ambacho kipo nyuma ya utajiri wa hawa manabii? Kwa sababu manabii wengi ambao wamejitokezea sasa hivi unakuta nyuma yao wana utajiri mkubwa ambao pengine hata wachungaji ambao wamewakuta hawana. Nini nadhani kipo nyuma yao?
Unajua kuna vitu vya kusikia na vitu vya kuona. Sasa kama kuna upako wa kishetani na upako wa Mungu upo, upako wa kishetani pia una nguvu zake. Kwa hiyo pia mtu anaweza kuwa na upako wa kishetani na akapata utajiri sana, lakini akaishia hapa hapa. Na ndio maana Mungu anasema, je, itanifaidia nini kupata mambo yote ya utajiri na nini na nikakosa ufalme wa mbinguni? Kwa hiyo yapo na Mungu anayafahamu, ndio maana aliyatamka mapema. Ukisoma katika Warumi 15 mstari wa 4, maana anasema haya yameandikwa ili kutufundisha sisi kwamba kuna manabii feki na manabii wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo sasa mtawafahamu kwa matendo yao. Kwa hiyo mwenye akili na ufahamu atagundua kwamba hapa hapana kitu, hapa pana kitu, kwa sababu Mungu anapoongea na watu unasikia kuguswa ndani, na unasikia wakati mwingine nywele zinasimuka na miujiza halisi unaiona kwamba ukishaombewa, ukishaponywa yale madudu yarudi tena. Sasa leo utaona nabii unamwombea mtu, kesho mapema yuko pale pale. Sasa inategemea neno la Mungu analiombi vipi. Kwa hiyo miujiza feki ipo ambayo ni upako wa kishetani. Ngoja nikuulize, nikwambie mfano mmoja. Wakati Musa ametumwa na Mungu, Musa aliogopa kwamba kwenda kwa Farao, siwezi kwenda kwa Farao kwa sababu Farao amenitishio. Akasema hapana kutuma mimi. Sema ni ishara gani ambayo utanionyesha kwamba ni wewe? Hiyo fimbo uliyoshika mkononi ukibwaga mbele ya Farao itageuka kwa nyoka. Basi kampa nguvu Musa kwenda kuona Farao. Na Farao naye akajidai, ni ishara gani? Kwa hiyo nitajuaje kwamba ulikuwa na Mungu? Akaibwaga ile fimbo mbele ya nani? Ya Farao, akageuka nyoka. Farao akasema, ili tu mbona mimi nao wengi tu. Tena akatamka kama mbona na wachawi na waganga wengi tu. Akaita waganga wengi sana. Naona wakaja. Nao wakabwaga fimbo zao mbele ya nyoka nani? Wa Musa. Ili kuthibitisha kwamba kuna miujiza feki, miujiza halali. Muujiza wa Musa ukameza nyoka wote wa Farao. Wakamezwa wote. Kwa hiyo akabaki nani mshindi nani? Akabaki Mungu. Kwa hiyo kama Mungu alitupa mfano kama huo, basi na miujiza feki, kwa sababu shetani si alikuwa mbinguni na anajua kila kitu na anatengeneza miujiza feki. Lakini Mungu ana nguvu kuliko shetani. Kwa hiyo tunaona nyoka Musa aliwameza wale nyoka wa Farao, akashiba, baada alikuwa na njaa akashiba.
Lakini mchungaji, kuna kitu ambacho mimi pengine watazamaji wanatamani kufahamu. Unakuta manabii wanatokea ghafla tu, mtu anaanzisha kanisa, lakini anakuwa kwa muda mchache unakuta amejaza waumini kweli kweli. Akitokea mwingine vivyo hivyo. Ni kwamba waumini kile kinachoendelea hawakioni, kwamba labda hapa nipo sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu kuna wengine unawatizama hata matamshi yao wanaotamka, unaona kabisa hapa sio hapa, kwamba wao wana upofu, kwamba yani ni nini hasa.
Kutegemea na Mungu anavyosema, aliye mtakatifu awe mtakatifu sana, na Mungu atamuongezea utakatifu. Aliye muovu na azidi kuwa muovu, na Mungu atamuongezea uovu. Unajua Mungu hamlazimishi mtu, anampatia vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo kwa sababu watu wameikataa kweli, wamegeukia uovu. Unajua wanasema jiwe lililo hai si walikataa, wakaamua kugeukia mambo yenyewe. Kwa hiyo wale ambao hawapendi neno, wanapenda miujiza, lazima wataangukia kwenye manabii wa uongo. Lakini ukilipenda neno, neno litakuweka huru, kwa sababu neno ni kweli na ni uzima, litakuweka huru tu. Sasa mara nyingi kwamba hawa watu inavyosemekana, sina uhakika, inavyosemekana kwamba mara nyingi wanatumia ushirikina. Utasikia mtu mmoja amewahi kwenda Nigeria, kulikuwa na mama mmoja jirani yetu hapo, unaona, ndio ilikuwa shughuli zake, akienda huko akirudi watu wanajaa. Sasa angalia, wanatoka majumbani mwao na vikaratasi au vifungashio, wakirudi huko wanarudi na maji, hawana Biblia, hawana tenza rohoni, Hawana nyimbo za Injili. Yaani wako hapo na hawaruhusu kusoma neno. Lakini akisha sasa akatembelea mtu mwingine pale. Kumbe naye ni nguvu za giza. Wakaanza kupiga neno Mungu wa roho. Yule mchungaji, si tumuite mchungaji, yule mtumishi anatoka jasho madhabahuni, na huku jamaa aliyekaa kuna jasho. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wanapigana. Akasema kuna mtu hapo ameingia kuja kuharibu huduma yangu. Zikapigwa kweli kweli, kijasho katoka. Lakini kwa nini yule alikuja kumpindua na achukue nafasi yake? Kwa hiyo unakuta kwamba miujiza feki inathibitika wazi kwamba ni feki kwa sababu wao inayoonekana. Lakini ukienda mahali pale mtu ambaye amejaa roho wa Mungu utafukuzwa tu, kwa sababu kwenye Mungu alikuwa anaonekana. Kwa hiyo Mungu hamlazimishi mtu. Unachokitaka umwabudu Mungu wa kweli sawa. Uabudu miungu, uabudu mizimu, wafuate manabii wa uongo. Mungu ni wewe mwenyewe tu, kwa sababu Mungu ametuumba tuchague, lakini akasema kuna njia moja tu ambayo imetupasa tuichague, ni jina la Yesu peke yake. Yeye ndio aliyetumwa na Mungu. Unajua kutoka Mathayo 1:21 Mungu alimwambia, malaika alimwambia Mariamu, utakaye mzaa huyo atakuitwa Yesu, atakayeokoa watu na dhambi zao, kuokoa watu na dhambi zao, sio kutoza. Yeye alikuja tu akautoa uhai wake, watakaomfuata waponywe na walindwe. Si nakumbuka Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale mchao Mungu. Kwa hiyo ukimcha Mungu atakuagizia malaika zake. Ukiwacha wanadamu umelaaniwa. Maandiko yanasema ndio mtegemea mwanadamu umelaaniwa, mtegemea Mungu amebarikiwa. Sasa watu hawajui hivyo. Yaani unajua nikwambie kitu mwanangu. Ni hivi, ukimfundisha mtu kweli ya Mungu hakutaki. Ukikemea dhambi hataki. Lakini wale jamaa hawakemei dhambi. Wanasema nitakutabiria utaenda Marekani. Marekani kwa fanya nini? Oh, si utakwenda vipi, utapata visa sio na hivi na hivi. Ili iweje? Swala la kwenda Marekani na wewe ni mtizeni. Ukafanya nini Marekani? Swala la kuendesha gari, huwezi kuendesha gari bila kuwa na hela. Yaani utatabiri kwamba mwanangu utapata gari. Na Mungu amesema usifanye kazi za hasira. Wewe utamtabiria mtu kwamba anaweza kuendesha gari huu. Vipi hivi hivi, zije nyumba hivi. Kwa hiyo unapoteza miaka mingi uko vile vile, kuja kugundua umefilisika, umeisha, umezeka, umekongoloka, kuja kujipanga tena umeshaisha, lakini ulidanganywa. Lakini kumbe Mungu anasema tufanye kazi, tupata hela, tununue magari, tununue viwanja, tujenga nyumba. Lakini nianze hapa madhabahu kwa mwanangu, leo nimeamka Mungu ameniambia wote hapo mtapata hela, wote hapo mnaendesha magari. Huu ni uongo. Kafanye kazi, uendeshe gari, kafanye kazi, ujenge nyumba, kafanye kazi, ujenge jengo la ibada.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.